That they have.
Baada ya pombe kusababisha mauti ya watu 13 na watano kupofuka katika eneo la Mwea Mashariki, mwanahabari wetu Clement Masombo amezuru kijiji hicho na kutathmini jinsi hali ilivyo. Hii hapa ripoti yake kwa ukamilifu.
Tunapofika katika kijiji cha Kangai, kaunti ya Kirinyaga, tunapatana na Agnes Wanjiku na familia yake. Hii ni moja kati ya familia nyingine nyingi zinazoomboleza vifo vya wapendwa wao wanaoaminika kuaga baada ya kunywa pombe haramu.
Kutoka Mande nilitoka kidogo kwa mboma nikaenda niko huko, nilikuwa nikasikia kuna watu hapa wamekufa. Nikauliza ni nani na nani, nikaambiwa ni Wasira na Wakodhie.
Agnes ana uchungu wa kuzungumza kuhusu kifo cha mumewe ambaye sasa ni mmoja kati ya watu 13 waliofariki.
Ameenda na uchungu mwingi sana, hata ukimwona kwa picha ajua amepigwa ni mchana wake. Ameenda na uchungu mwingi sana, anatapika huko, na ni wengi sana wa hapa Kariguini. Watu wote ni wa hapa tu, si watu wako mbali.
Anatueleza kuwa walijaribu kila juhudi kumwokoa ila hawakufua dafu.
Akikula akaniambia hapo macho kunaanza kuuma. Nikamuuliza si tuende hosi, akasema mimi niko sawa. Tukaenda kulala. Tukienda kulala pahali anya anaamuka anaenda kujisaidia, nikaona miguu yake imeanza kusurura kusurura hivi.
Mita chache kutoka kwa boma la Agnes, familia nyingine ya Paul Wachira inaomboleza vifo vya jamaa wao wawili. Walikuwa miongoni mwa waliobugia pombe hiyo siku ya Jumatatu bila kujua kuwa ingekuwa chanzo cha mauti yao.
Huyo ndugu yangu ndiye alianzia, alikuwa hapo tu kwa hiyo kilambo, wakakunywa pombe. Masaa ya jioni ndio aliletwa huko nyumbani, kuletwa asubuhi, asubuhi yake hakuwa uhai.
Wenyeji wanasema kuwa visa vya maafa eneo hili kutokana na unywaji wa pombe vimekuwa jambo la kawaida, huku wakinyosha kidole cha lawama kwa asasi za serikali kwa kulegeza kamba na utepetevu.
Hawa watu umesikia wamekufa, sio wa kwanza. Watu wamekuwa wanakufa, wakizaa kufa wanapelekwa kwa mto. Kuna mto kubwa iko hapo inaitwa Kanaro.
Wale wameaga saa hii, lakini wale wamesha kufa kitambo juu ya bado ya hii pombe ni watu zaidi ya watu 8, bado ni wa area hii.
Haya ni mabaki yalilokuwa eneo la burudani hapa maarufu kama California. Mahali penyewe paliteketezwa na wakazi wenye ghadhabu. Hata hivyo, mita chache tu kutoka hapa, familia zaidi ya 10 zinaomboleza vifo vya wapendwa wao wanaosemekana kuwa waliaga baada ya kubugia vileo hatari. Clement Masombo, KTN News, kijiji cha Kangai, kaunti ya Kirinyaga.
Na hali ya